Karibishe tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Tulipoishia, msikilizaji wangu, tuliona Derek ameenda kwa Boni kuomba ushauri na Boni akamwelekeza mambo mengi sana, ikiwezekana mke wake akirudi amfanyie surprise kwa kumletea zawadi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25. Msimuliaji wa simulizi hii naitwa D CLEFF GOLDEN VOICE, nayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu tuendelee kwenye mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Karibu. Tangu aliporudi safarini, mke wangu alikuwa na mabadiliko kiasi. Yalikuwa tofauti na yale niliyotarajia. Yale tuliyokubaliana wakati bado yupo nje ya mji, aliahidi kubadilika na kuyapa muda mahusiano na ndoa yetu. Lakini badala yake aliacha mpaka kunisemesha na kuanza kunijibu ovyo mno. Kila nilipouliza ikiwa kuna tatizo hakunijibu moja kwa moja, zaidi alinijibu vibaya tu. Sura, mke wangu, una nini? Mbona sikuelewi? Kuna tatizo lolote na mamangu au? Sijui ya mwenzangu, unaliona? Sasa ndio majibu gani hayo mpenzi wangu? Kama kuna shida yoyote si uniambie tu kuliko hivi unavyonifanyia. Hatofika kote ukiendelea hivi malkia wangu. Hebu ongea na mumeo. Niambie tatizo nini? Aliniangalia tu kwa hasira kisha kuguna kwa dharau. Hujui? Yaani hujui tu ninavyokuchukia we mwanaume. Ninakuonea kinyaa, natamani hata uondoke humu ndani. Ize Sura. Nimefanya nini mke wangu? Ize, okay. So, umeplani kuniambia lini au ako kasiri kako? Naongea nawe Derek. Umeplani lini kuniambia ako kasiri kako kadogo kachafu? Kukwambia siri? Siri gani mama? Derek, koma. Mimi sio mama yako we kaka. Jibu swali langu, unajua vizuri tunaongelea nini. Sasa ningekuwa najua ningeanza kujiuliza tena. Hujui eh? Okay. Brenda anaendeleaje? Mna mpango kukutana lini tena kimapenzi? Ilibidi ninyanyuke na kuanza kunywea kabisa, hata nguvu za kushangaa nilijifanya sijui anachokiongelea ziliyeyuka ghafla. Swali liliibuka na la amejuaje? Nikijua chanzo chake cha taarifa ndipo nitajua namna gani ya kukataa. Nani alikwambia maneno kama hayo Sura? Mimi na wewe mwanamke hatuna chochote zaidi mbali na kazi tu. Unajua kiasi gani nakupenda mke wangu? Siwezi fanya hicho kitu ambacho wewe unadhania tumefanya. Hakuna kitu kinanibua kama hivyo unavyoendelea kunikatalia na kunipa majibu yako ya uongo. Machozi yalianza kumtoka Sura yangu na kuanza kumtiririka mashavuni. Why are you lying me? Why are you lying to me? Kwa nini ulitembea naye? Derek, Boni ameniambia kila kitu na rekodi za maongezi yenu amenitumia, lakini wewe uko hapo unaendelea kukataa. What? Boni? Yeah. Huyo huyo rafiki yako unayemwamini ndiye aliniambia uchafu uliofanya na wewe malaya wako. Mlikutana wapi Derek? Eh? Was it here? Kwenye kitanda chetu au wapi? Nataka uniambie kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mlianza lini hayo mahusiano yenu? Eh? Mlianza lini mahusiano yenu ya siri husband? No. No, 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 no my love. Ilitokea tu mara moja, bahati mbaya. Hatuko kwenye mahusiano mke wangu. Ilibidi nipige magoti mbele yake kumwomba msamaha, na kweli nilijuta toka moyoni mwangu. Sijawahi nuia kukusaliti Sura. Nilikuwa tu mpweke kwenye masononeko. Basi naomba uniamini mke wangu. I promise haitojirudia tena, please, na kuomba. Kwa hiyo tukikosana tu kidogo unatoka nje ya ndoa, si ndio? Nikisafiri kikazi tu kukaa huko muda mrefu, wewe unajitokea tu nje ya ndoa, si ndio?
Yaani nikitoka huku nyuma nihesabie maumivu, sio ndo manake? Hapana, hapana, no my love. Unajua hivyo sivyo nilivyo mamangu. Sipo hivyo mama watoto wangu. Sura, sijui nikuelekeze nini, lakini hatia hii haitoniacha mpaka niingie kaburini. Nimekukosea sana mke wangu na ninaomba msamaha. Please forgive me. Nilitaka kukuambia ukweli wa dhambi yangu then next day Sura, lakini sikuweza malkia wangu. Machozi yalinitoka na hapo nilielewa ni kiasi gani najutia kuumizwa na kitendo changu. Sura, nisamee mama, nakuomba. Naweza kukusamee Derek? Eh? Nawezaje kukusamee Derek? Nawezaje? Hebu nitazame vizuri. Hadhi yangu ni ya kusalitiwa na mwanaume kweli? I'm that simple to take Derek. Unajua naheshimiwa na watu wangapi huko nje? Unajua thamani yangu haswa? Unajua thamani yangu hasa ni ipi? Ha? Yaani nakusikitikia sana Derek kiukweli. Do you really know who am I? We kichwa, sinakuuliza wewe. Ninaacha wanaume wengi wazuri kukuzidi wewe. Mvuto, pesa na mali zaidi yako. Yote kwa sababu ninakupenda, kukuheshimu. Alafu wewe unakuja kunidharau kiasi hiki. D, umenipaka kinyesi usoni. Unajua ni kiasi gani nitadhalilika kama watu wanaonifahamu wakijua kuhusu ushenzi wako unaofanya? Utajuaje mke wangu? I mean, haitotokea tena baby, please. Derek, toka machoni mwangu kuanzia leo hutolala chumba kimoja na mimi. Na ole wako utie najisi vitu vyangu. Sitaki ushike chochote kinachohusiana na mimi. Umenisikia? Sura, Sura mke wangu. Don't say my name, you idiot. Get out of my room. Get out of my room. Fala wewe. Ani, najua nimekukosea lakini huwezi kuniita majina mabaya kama hivyo. Kwa nini nishindwe? Unahisi na kuogopa? Derek, hebu toka chumbani kwangu. Naomba toka chumbani kwangu mimi nilale. Sasa hivi, you foolish kind of husband. Kauli zake zilinikela kusema ukweli, na ndio mara ya kwanza kumsikia akiniita majina ya hovyo vile. Sikutaka makuu, nikaamua kumwacha nikiamini ni hasira tu zinazomuendesha na zikiisha basi atakuwa sawa. Nililala chumba cha wageni mpaka kuna kucha, nikaendelea na ratiba zangu zingine. Kilichokula ndoa yangu kweli kilikuwa nguoni mwangu. Nilimuona rafiki yangu wa karibu na siku zote kumhesabia kama kaka yangu, kumbe ndiye aliyekuwa yuda wangu. Nilimpigia sana simu ili anieleze kwa nini amenigeuka vile, lakini alikwisha kuniblock. Bado niliendelea kumtenga mbali Brenda, na sasa nilianza kumwadhibu kwa kumsimanga mbele ya wenzake na wateja pindi anapokosea. Nilimtolea maneno makali hata aliponiuliza mambo ya msingi ya kazini. Nilimchukia na kumwona ndiye mchawi wangu wa kwanza. Mambo yasingefika alipofika kama asingenialika kwake makusudi siku ile. Kuna muda nilihisi labda anashirikiana na Boni kuivunja familia yangu. Nilipatwa na hasira kila alipotokea mbele yangu. Nikahakikisha namliza kila anapopata nafasi kwa kumdhalilisha mbele za watu. Nilirudi nyumbani na kukuta mlango uko wazi. Niliita jina la mke wangu lakini hakuitika. Nyumba ilikuwa kimya sana. Hakukuwa na dalili zozote za kuwepo mtu ndani. Tumeibiwa? Nilijiuliza mwenyewe huku nikitembea kwa uangalifu sana. Nilishtushwa na zile nguo zangu zilizobwagwa pale sebleni. Sio nguo zangu tu, kila kitu changu ambacho kilikuwa chumbani kwetu kilitolewa na kuachwa pale. Nini hii? Sikuelewi kabisa Sura. Sikuelewa kabisa Sura amerudi saa ngapi kufanya ile kazi. Nilihamisha vitu vyote kuvipeleka chumba cha wageni ambacho nimeamua kulala siku hizi, nikimsubiri mke wangu arudi ili tuongee vizuri. Alirudi mida kama ya kawaida, kama mida ya kawaida. Akanipita pale sebuleni kama kwamba hakuniona vile. Sura, Sura, nakuita wewe.
Hakuitika wala kugeuka. Alitoka alipomaliza mambo yake, lakini hakuja kukaa bali kuchukua soda kwenye jokofu. Mke wangu, kwa nini umehamisha vitu vyangu bila idhini yangu? Kule sio mahali pake. Ni uchafu. Ewe inakuwa nzito. Oh. Ya, na kuendelea kutaja jina langu utavikuta nje kabisa. So watch out. Ah. Au sio? Kwa hiyo mpaka lini utaendelea kunifanyia hivi vituko vyako? Vituko? Unaona hivi ni vituko? Okay, endelea kuenjoy. Sura, nimekuomba msamaha. Haikuwa dhamira yangu kukusaliti. Uliniweka mbali kwa muda mrefu na ukuwa ukinisikiliza, ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuwa dhaifu na kuhangaika kuangukia mikononi mwa yule dada. Oh, unanigeuzia mimi kibao sio? Derek, hiyo ni tabia yako. Ilikuwa inasubiri tu muda wa kujidhihirisha, wala usilete visababu vyako visivyokuwa na vichwa wala miguu. Wewe ni muuni, full stop. Unataka nifanye nini? Mimi siwezi kuendelea kuishi hivi Sura. Sisi ni wanandoa. Kwa hiyo tunatakiwa kutatua matatizo yetu kama watu wazima wanaojitambua. Hicho unachokifanya wewe ni utoto na haitobadilisha ukweli. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini wewe mwanaume? Kwamba mimi nina akili za kitoto, si ndio? Unatakiwa ufanye maamuzi. You have to be clear kwa unachokitaka. Kama unahitaji muda zaidi it's okay, lakini sio kunikejeli unavyojisikia kwa sababu tu nimekosea. Haimaanishi unijibu na kunitukana utakavyo. Mimi still bado ni mumeo tu. Unajitutumua eh? Unalazimisha heshima ambayo hauna tena. Ni usiku. Ni usiku sana na vitu muhimu vya kufanya, si ndio? Naomba niache. Aliondoka akaniacha pale sebuleni. Nilirudi chumbani kwangu na kushika simu yangu. Kesho Mungu akituamsha salama nitaomba kuongea na wewe. Ulikuwa ujumbe toka kwa Brenda. Nilisonya tu na kutupa simu kitandani, nikaingia bafuni kujiandaa nilale. Tabia mpya ya Sura na namna ya kupambana na kosa langu vilinitatiza sana. Alinipunguzia kujiamini kwangu, nikaanza kuona kama sistahili kuwa naye. Kila nilipokumbuka kauli yake na kauli zake nilijidharau sana. Hali hii ikaanza kunitafuna mdogo mdogo. Nilimwona Brenda anahudumia mteja wake wa kiume huku akicheka sana. Niliingia na wivu wa kwa nini yeye ana furaha wakati amenisababishia kimbunga kikali nyumbani kwangu na mimi sina furaha. Nilinyanyuka pale kitini na kwenda pale aliposimama yule Brenda na yule kaka. Yule mteja akaondoka, maana alikwishapewa alichokuja kununua, ila walikuwepo wateja wengine na wahudumu wengine. Unafanya nini wewe hapa? Kile kicheko kilikuwa cha nini? Ilikuwa lazima wewe umchekee chekee vile yule baba? Brenda, what's wrong with you? Eh? Huwezi kuacha waume za watu wakaja hapa na kufanya manunuzi yao bila kuonyesha meno yako, si ndio? Naweza nikakujibu hapa hapa na mimi kwa heshima yako bosi wangu. Please, naomba tusogee ofisini kwako. Alizungumza taratibu, lakini macho yake yalijawa hasira huku uso wake ukidhira namna gani anaweza kuwa mbogo kwenye dharau. Niligeuka na kuongoza njia mpaka ofisini kwangu. Niliketi, lakini yeye aliendelea kusimama. Derek, una shida gani na mimi? Nimenyamaza muda mrefu lakini naona yanazidi. Kama ni nguo basi unanifunua sana. Sasa unavuka mapajani. Talk to me, una tatizo gani? Sina matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo. Kwa nini unajichekesha mbele ya wateja? Kwani huwezi kuwa serious? Mbona siku zote ndivyo nilivyo, na ukweli nifokee hapo kabla. Tena ni moja tu ya sheria muhimu za kazi, bila shaka unaifahamu. Na sio mimi tu mwenye kuchangamkia wateja, kila mtu hapa sasa. Sasa kwa nini unanijia juu mimi? Kama kuna mabadiliko ya sheria, mtuambie bro. Wewe ni mfano. Hakuna haja niongee na nyie wote, kwa sababu watajifunza kupitia wewe.
Unajisikia vibaya watu wakicheka au kuna kingine? Labda tu nikwambie D, sikuogopi. Ninakuheshimu tu, lakini hata hiyo naona uitaki. Kutembea na wewe haimaanishi nimepoteza kujiheshimu na no sweetheart. Nilitembea na wewe kwa sababu nilikuona wewe unajiheshimu, una sifa za mwanaume wa ndoto zangu. Lakini kwa haya ulioanza, huo uswahili ulionao siku hizi, naanza kujutia maamuzi yangu na kutilia mashaka namna yangu ya kuona na kuchukulia watu tofauti. Oh. Kumsikia akisema namna anavyonichukulia kulinipa faraja. Hivyo ndivyo unavyoniona mimi kwamba najiheshimu. Eh? Is that real, Brenda? Of course, you are a man of honor, Derek. Kwa kutazama tu ni mwanaume mwenye akili zake na msimamo imara. Unajua unachokitaka na unajua unachokifanya, lakini hiki ulichokianza kukifanya kwangu, kama utafanya kwa wengine, basi hizo sifa zote zitaondoka kwako. D, watu wanakupenda kwa hivyo ulivyo, na kwa wao wewe ni role model. Tafadhali usiwaangushe kwa kuendekeza huu uduanza na tabia zako ulizoanza ambazo hazieleweki. Sijui kama umenielewa. Well, I'm sorry Brenda. Siko tu sawa but naahidi kubadilika. Kwa nini uko sawa dia? Nini kimetokea? Sura anajua kilichotokea baina yetu. What? How? Amejuaje? Ulimwambia? No. Rafiki yangu ndiye alimwambia na kamwelekeza hali nzima. Nisamehe sana D. Ni kwa sababu yangu haya yote yametokea na yamekuta kipenzi changu. Derek, kama ukitaka naweza kuja kuzungumza na mke wako, kumuona adui yake na kutoa dukuduku lake kutasaidia kufili kuchukua kitu kama kawaida. Nahisi itakuwa sawa mimi nikionana na mke wako nikazungumza naye nimwombe msamaha pia. Unahisi atakusikiza wewe? Yes. You are so confident. Hata umjui. No. Sura hata kusikiliza. No, nipe nafasi. Please. Okay. Wacha nifikirie kwanza hilo then nitakupa jibu. Sawa. I'm sorry kwa namna nime behave kwako. Usijali. I'm sorry Brenda. Naona kama nimekukosea sana. Amna, kuwa na amani tu, but next time you just talk to me, okay? Sio unaanza tu kunimind na vitu kama hivyo hapo. Sawa, nimekuelewa Brenda. Naam. Je, nini kitaendelea kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti kwenye sehemu ya 5? Tumeona Brenda anatamani kwenda kuonana na mke wa Derek kwa ajili ya kuzungumza tofauti zao ili kuweka mambo sawa, ikiwezekana amwombe msamaha. Je, Sura atakubali kuonana na Brenda kuzungumza kuyamaliza tofauti zao ama la? Mimi nawe hatujui. Tukutane kwenye mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu 0744 69 35 25. Msimuliaji wako ni mimi D Cleff, nayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Lakini usisahau kusubscribe, kutana on notification, lakini kubonyeza alama ya kengele. See you next time. Bye bye.